Wakenya walipokuwa wakijiandaa kuvuka na kuingia mwaka mpya wa 2024 kutoka maeneo mbalimbali nchini, Rais William Ruto alichagua kaunti ya Nakuru kuwa mwenyeji wake katika mkesha huo, ambapo aliandaa sherehe za kuvuka mwaka zilizojaa mbwembwe katika ikulu ndogo mjini humo. Katika hotuba yake ya kwanza ya kuvuka mwaka akiongoza taifa kwa sherehe hizo, Rais, licha ya kukabiliwa na tuhuma za kufeli kuwaondolea Wakenya mzigo wa gharama ya juu ya maisha, alikariri kwamba mwaka huu unakuja na nafasi nyingi bora kwa taifa.
We take pride in the strides we've made as a nation. We have triumphed over the threat of economic stagnation and are now in secure space with regard to our sovereign debt obligations.
Ruto alikariri mafanikio yake akiangazia sera, mipango na mikakati kadhaa inayolenga kufanikisha ajenda ya kubadilisha uchumi kupitia mfumo wa bottom up.
Instead of excuses to abandon our nation's transformation, I invite the skeptics, opponents, and the indifferent to change their perspective and embrace our new paradigm shift to pursue inclusive growth with a sense of urgency, where leaders say what they mean and mean what they say.
Huku akiafiki baadhi ya hatua zilizochukuliwa na serikali yake zimesababisha changamoto za muda mfupi, anasisitiza kuwa hatimaye maamuzi hayo yatatoa manufaa ya muda mrefu.
This year became the year of a complete paradigm shift in the handling of our national issues. We collectively summoned the courage to make bold, decisive, far-reaching, and long-term decisions to once and for all put our country on the path to attaining its full socio-economic potential.
Rais hata hivyo alishtumu mahakama kwa kufanya maamuzi dhidi ya sera za serikali, hali kadhalika upinzani kwa kukandamiza ajenda kuu za serikali.
Every new way of doing things can threaten the privileges of a dominant minority and alienate the beneficiaries of an unjust system. Whenever this happens, ladies and gentlemen, their associates can attempt to hijack national institutions, turning them into anti-people weapons for a select privileged few and saboteurs of inclusive transformation for the majority.
Huku akielezea juhudi ambazo utawala wake umechukua ili kuimarisha matarajio ya nchi, Rais Ruto alitoa wito kwa Wakenya na viongozi wote bila kujali mirengo yao ya kisiasa kuja pamoja na kuunga mkono juhudi za serikali.
And as we go into 2024, we look to even better times. So, Your Excellency, we want to encourage you. We want to urge you to stay focused. We want you to ignore noises. We want you to continue executing the mandate you are given by the people of Kenya. And you know where Kenya has come from, where Kenya is, and where Kenya is going.
We are under solemn obligation to dedicate all our time, energy, and abilities to the advancement of the people's aspirations and the improvement of their well-being.
Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.